Issa Mjanja, kwa nini unajiita Issa Mjanja wewe jina?
Dai bwana, hilo jina hilo da imetokea toka niko kijijini kabisa, yani kipindi nasoma, kuna sehemu moja inaitwa Mtama Lindi.
Eh, wapi kijiji cha wapi hicho Issa? Ah, kumbe unatoka Lindi.
Natoka Lindi.
Konde Boy wewe au?
Ni Konde Boy yani.
Oh yeah. Kwa hiyo tuendelee kuhusu jina lako. Kwa nini Issa alafu mbele kuna Mjanja?
Dai bwana, ilikuwa kipindi niko nasoma, sinaona, nilikuwa napenda sana kula askrimu na bagia.
Yeah, yeah.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nasoma pale, nilikuwa mwanafunzi ambaye mmoja mtiifu na msafi, sinaona. Kwa hiyo walimu walikuwa wanapendelea mimi kuniagiza vitu, sinaona.
Ah,
Kwa hiyo walikuwa wakiniagiza, wakinipa hela, mimi naenda naificha hela afu narudi nalia, nasema kama hela nifanyaje, nimedondosha au nimepokonywa.
yeah. Ah, kwa hiyo kumbe ujanja unaanza zamani wewe. Ulikuwa katapeli kidogo zamani. Eh,
Sinaona. Kwa hiyo sasa ikawa nafanya vile, wakinipa hela narudi nalia. Sasa mpaka siku hiyo walimu wakasema, huyu kwa nini kila siku wanaibiwa?
eh,
Unaona? Wakasema ngoja tumwagize leo, afu tuwatume vilanja wamfuatilie kipi ambacho anachokifanya huyu mtu.
ah,
Sasa ndio sikio nikayakanyaga sasa.
eh,
Unaona, nimeagizwa, wakatuma vilanja wakanifuatilia nyuma nyuma. Mimi nimeenda mpaka kwenye mnazi, nikafukua pembeni pap pap, nikachukua hela nikaificha. Nimrudi kule kama kawaida yangu, naanza kulia, "Ii, nini nimepokonywa hela." Unaona? Kumbe plani yao wao washaijua kwamba kumbe ndo anafanyaga hivi. Vilanja wakaenda kuongea, wakaongea na mwalimu. Baadaye mwisho wa siku mimi nikakamatwa. Unaona?
eh,
Wakaniambia wewe staili yako tushaijua. Ukiagizwa kila siku tunajua kwamba hela unapoteza, kumbe upotezi. Unaona?
yeah,
Unafanya hivi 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 hivi. Nikasema wamejuaje? Ikabidi nikamatwe nikaanza kupewa adhabu.
ah,
Kwa hiyo walimu wakasema nyinyi msimwagize huyu mjanja mjanja. Kwa hiyo ndo jina ndo likaanzia hapo.
unaitwa Issa Mjanja. Kwa hiyo kwa ufupi, Issa Mjanja jina lake limepatikana hilo Mjanja kwa staili hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtoto unasikiliza, mwanafunzi, usiwe kama Issa Mjanja, usifanye ujanja ukawa kama Issa Mjanja. Ujanja ni kusoma vizuri, kuwa na adabu ndio ujanja. Kwa hiyo Issa, tuzungumzie kazi yako ya pili. Kwanza EP yako ina ngoma tatu.
Na ngoma tatu.
Jina umeipa jina gani?
I love you.
I love you. Kwa nini I love you umeipa hili jina?
Yaani I love you ni ngoma moja ambayo naiamini sana.
Yeah. Kwa hiyo ngoma yako ya I love you tu ndio ilikuwa chanzo cha kupatikana kwa EP ya I love you.
Ndio maana nikaipa jina I love you.
Wewe unafanya muziki wa Singeli, kwa nini umetumia lugha ya Kiingereza na si Kiswahili?
Yani si unajua unaangalia sometimes soko.
Soko lipi ambalo unaangalia?
Yaani kwamba neno rahisi ambalo kila mtu anaweza, sio sababu I love you ni neno rahisi sana. Ukimwambia mtu I love you, unaweza kwa mchumba kidogo unachombeza ni I love you, si unaona?
Yeah.
Unamwambia unampenda, kwa hiyo anakuwa ni rahisi sana kujua.
Hii ngoma ambayo inaitwa Siku Hizi umefanya na Msaga Sumu, lakini pia na Mataiga Jeshi. Kwa nini Msaga Sumu kwenye ngoma hii na sio msanii mwingine wa Singeli?
Msaga Sumu kwa sababu cha kwanza kinachonibeba, Msaga Sumu ni msanii wa nyumbani. Mtama nakotoka mimi. Unaona, msanii wetu mkubwa ni Msaga Sumu.
Na
Unaona? Na alafu mimi ndo nilikuwa kule nasumbua. Kwa hiyo Msaga Sumu alipokuja kufanya show nyumbani, mimi ni lazima nipande kwenye stage.
oh yeah.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kufanya ngoma na Msaga Sumu.
Na vipi Mataiga Jeshi?
Mataiga Jeshi ni crew.
Ni crew lako wewe au?
Ni kundi langu mimi.
Kwa hiyo Issa, ukiwa na timu yako mnaitwa Mataiga Jeshi.
Mataiga Jeshi.
Kwa wanaosikiliza Next Door TBC FM kwamba ukimwona Issa peke yake anakuwa Issa Mjanja, lakini ukimwona na crew yake inaitwa Mataiga Jeshi.
Issa Mjanja. Mataiga Jeshi.
Alright. Tuzungumzie ngoma namba 3 inaitwa Niue.
Ni wewe.
Niue, kwa nini Niue? Na kwenye Niue umezungumzia nini hasa humu kwenye hii kazi hapa?
Dai bwana, hiyo ni wewe, yaani hiyo ni wewe imegusa staili zote kwa sababu hiyo ni singeli mpya, design mpya.
Ina upya gani?
Yaani kuna beat imepiga piano, yaani ina sound piano, ina sound ya trap.
Trap.
Afu ina sound ya mnanda, mnanda humo ndani.
Mnanda humu ndani. Aha.
Unaona? Alafu yani si nisemaje, yani hiyo beat, hiyo ngoma ni kali sana yani.
Okay, umezungumzia aina za muziki ambazo zimepatikana kwenye hii ngoma ya Niue Niue. Umezungumzia mnanda, umezungumzia kuna trap.
Huyu hip hop imo ndani, lakini pia umezungumzia muziki wa piano. Nataka nizungumzie, nije kwenye content haswa. Umezungumzia hizo beats. Content, umezungumzia mwanamke, umezungumzia mambo ya maisha, umezungumzia kisa kimekupata, ama una beef na mtu, imekuwaje? Niwe niwe.
Yaani humo nimezungumzia yani mwanamke, kuna mwanamke nilikuwa nampenda.
Aha.
Unaona?
Tupe.
Yaani mapenzi yalizidi sana. Unaona? Yaani nikaona bora niue tu yani, maana kila nacho unaona kila yani sifa zote nimempa, lakini
Kwa hiyo hii Issa Mjanja ni true story kwamba ni kweli ulikuwa kuna mwanamke unampenda sana, kwa hiyo akakufanyia visanga visa na nini, ukaamua uchore hii ngoma.
mimi vitu vyangu zote na nyimbo zangu zote zitakuwa zina uhalisia kamili yani.
Nzuri sana. Na vipi mahusiano na huyu mtu ambaye amekuumiza yanaendelea ama mliachana?
Tushaachanaga muda sana.
Mahusiano mapya hapo?
Mahusiano mapya hamna sasa hivi, nimeamua nifanye muziki tu kwanza.
Wewe upo single.
Nipo single hapa.
Issa Mjanja ni single boy.
Single boy.
Bana, nina kuipress play kuicheza hii ngoma ya Issa Mjanja kutoka kwenye EP ya I Love You, ngoma namba 3 inaitwa Niwe Niue. Kafanya Mushizo.
Kafanya Mushizo.
Mushizo kafanya hii ngoma, ni producer wa hii ngoma. Namba za kumpata ni 0688503932. Hizi ni namba za producer wa muziki wa Singeli anaitwa Mushizo.
Utampata.
Naenda kuipress play ngoma inaitwa Niwe Niwe Niue by Issa Mjanja ndani next door TBC FM. This is Voicemail, ladies and gentlemen.
Aya, Issa Mjanja.
Tunakupendelea wewe. Sema kwa sababu unajua mimi nikipata mtu ambaye ana vibe unafanya vibe, unaona huyu ana vibe.
Hodari wa mapenzi ni wewe, we mama ni wewe, kwa mwingine mimi siwezi, ni wewe, we mama ni wewe, we hodari wa mapenzi ni wewe, we mama ni wewe, kwa mwingine mimi siwezi, ni wewe, we mama.
Sasa watu wengine wamekuwa kama mgonjwa katika interview zote za leo kwenye interview nimejisikia na huyu hapa. Nimejisikia na enjoy huyu hapa.
Mapenzi kamali kuchanga na kukatua, bebi niko tayari mikukosa na kupata tena, we ni hodari, mapenzi unayajua, kitandani unatisha unazungusha kasamata.
Sasa nikiwa na nani nikiwa naaga kipindi sasa nataka kuona nimekuwa tena kimya na kuja mwisho ndio tembea kwa comment.
Mapenzi kamali kuchanga na kukatua, bebi niko tayari mikukosa na kupata tena, we ni hodari, mapenzi unayajua, kitandani unatisha unazungusha kasamata. Kusema kweli we umebarikiwa, yale mambo ya ndoni mtoto umekuzika, kinipa kitumbua nikichomeka mua ndani ndani.
Hii si imerekodi na sauti fresh. Nampiga koza mmoja.
Oh, mbona shukuru?
Si.
Eh?
Yaani angalia tukaja ataona itakapokuja kutokea.
Mimi nakuona uko mbali, nataka huje ili mimi nipige show tena, we ni golikipa hodari, hata mechi iwe ngumu lazima utoe do, ndo maana mimi nakuita we fundi, zile kulukushani zote unazingatia, kitandani unalia kama bundi, wakati
Unaenda kaondoka huyu baba. Ndio sio na kwa gao sio na wadani Marehemu tunapagalisha.
Yeye kuna watu wazuri mademu huko.
wa cha ng'ombe kunako unazamia, ndo maana mimi nakuita we fundi, zile kulukushani zote unazingatia, kitandani unalia kama bundi, wakati
Hapo kibao.
Sasa hapa.
wa cha ng'ombe kunako unazamia, we mama we, mimi nasema ni wewe, we ndo hodari wa mapenzi ni wewe, we mama ni wewe, kwa mwingine mimi siwezi, ni wewe, we mama ni wewe, we ndo hodari wa mapenzi ni wewe, we mama ni wewe, kwa mwingine mimi siwezi, ni wewe, we mama.
Kwa nini ni sehemu gani kafanya? Yenyewe inatakiwa yake.
Kama kuona macho yameona wengi, ila moyo ndo umekuchagua. Nimeshakuwa kwako loi wa mapenzi, na ukinitenda mutaniua. Na kama kuona macho yameona wengi, ila moyo ndo umekuchagua. Nimeshakuwa kwako loi wa mapenzi, na ukinitenda mutaniua. Niseme nini kwako my dear, tachokisema ukashindwa kunipatia. Wewe na mimi kama shehe na kofia, unavonisamina inabudi kusifiwa. Kwanza ujue kununa we bingwa wa kudeka, sija kutekenya muda wote unacheka, hata nikilala njaa umekubali mateka, na kwako sina ujanja na kile umeshaniteka, ndo maana mimi nakuita we fundi.
Nataka uipige ukapo una live hiyo nauli.
Zile kulupushani zote unazingatia, kitandani unalia kama Wakati mogwa cha ng'ombe kunako unazamia, we mama we. Mzuka umenipanda mzuka, na mzuka umenipanda mzuka, na mzuka umenipanda mzuka, na mzuka umenipanda mzuka. Homa sela stua kwa mbele, na stua kwa mbele, mameni stua kwa mbele, na stua kwa mbele, majita stua kwa mbele, na stua kwa mbele, mameni stua kwa mbele, na stua kwa mbele, masela cheza die, na luka die, cheza die.
Oh yeah.
Champaku hosh.
Oh yeah, Issa Mjanja, Issa Mjanja.
Oh yeah.
Bwana, ngoma ni kali sana, nimependa vibe lako. Unajua una vibe fulani hivi, una vibe fulani hivi la kipekee.
Eh.
Issa, tuje katika mambo ya music.
Yeah. Eh.
Unafanya muziki mwenyewe ama kuna management uko nayo?
Dai bwana, mimi sina management, ndio maana hiyo kwa taka nyimbo ya kwanza hiyo ya I love you.
Yeah.
Kuna watu mwishoni niliwataja kwa hiyo Waso, Wiso na G Meka Meka the Gang. Yani unajua ndio kwani tulikuwa tunachombeza chombeza tuangalie kama tunaweza tukapata support, lakini ilikuwa kimtani mtani, unajua sija hata radio sijawahi kuingia, ndio mara ya kwanza naingia hapa ya.
Kwa hiyo first time kwenye radio haswa TBC, lakini pia Next Door.
Next door
Oh yeah.
yani ndoto ya kwanza yani, yes, kama ndoto imetokea kwangu yani.
Oh yeah.
Kwa sababu nilikuwa naisikia toka niko kijijini huko shamba huko.
Ndoto bwana Issa, thank you so much. Na vipi Issa, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na hizi kazi zako, EP yako inapatikanaje kwenye eneo la mauzo katika mitandao, kwa mfano YouTube na sehemu zingine?
YouTube ukisearch kwa jina la Issa Mjanja, unaona unanipata. Instagram na natumia Issa Mjanja unanipata, unaona. Ila kwa mawasiliano unaona napatikana kwa namba 0784337562,
Oh yeah. Tena? Yeah.
0784337562.
Okay. Issa Mjanja mawasiliano yake.
Issa Mjanja.
Issa Shuk.
Kwa yoyote anayohitaji kunisapoti, kuniunga mkono, unaona, ukipiga tu namba utanipata. Sema
Okay. Okay. Thank you so much Issa Mjanja for your time. Nimefurahi vibe lako, endelea kufanya kazi nzuri na nini, utafika mbali zaidi.
yeah.
Na press play ngoma inaitwa Ndombolo. Sio ngeni sana kwa wale ambao wanafuatilia music, na hii ngoma ni ya Ali Kiba ikiwa na K2, Tommy Flavour na Abdu Kiba chini ya Kings Music. Then nitakuja kumalizia, unajua muda ni ukuta, au sio?
Yeah.
Ukishindana nao yatakukuta, utajua mwenyewe. Issa, thank you so much. Nimefurahi tumefanya interview vizuri, nimependa vibe lako kama nilivyoeleza mwanzoni na vitu vinginevyo vingi.
Yeah.
Cha msingi, endelea kufanya kazi, watu wataamua wenyewe, watu wanasikiliza, wataamua wenyewe wanakupa time gani, na ngoma zako, kazi zako sisi tutazicheza hapa TBC FM, au sio bwana?
Yeah. Sawa, haina shida.
Wasalimie watu wanasema unawakilisha
Mimi nawakilisha pande za Kinondoni.
na Kinondoni,
Kinondoni Moscow.
Kinondoni, Kinondoni Moscow.
Moscow. Yeah, pande za Kinondoni Moscow.
Bwana, thank you so much, so much Issa Mjanja. Anaitwa Ali Kiba, ngoma inaitwa Ndombolo ikiwa na timu yake ya Kings Music, ikiwa Tommy Flavour na Abdu Kiba. Ladies and gentlemen, this is Voice Man here hapa ni Next Door TBC FM. Ndombolo King Kiba. Oh, yeah, yupo nchini Kenya, hasa Nairobi na Mombasa kule, anamalizia albamu yake mpya. Itakuwa ni albamu ya tatu na albamu ya mwisho ya Ali Kiba ilitoka mwaka 2008, Ali K for Real. Ladies and gentlemen.
Najionaga komando, ukonga saipojo, ninacheza
Unakaa kwa hivi unapiga huku kwa hatari mwanangu.
Ganja.
Unakaa kwa hivi unashika kwa hivi unashika.
Nondo.